Unawashauri nini sasa vijana kuhakikisha kwamba kama sasa hivi unajua manake hata nyinyi bila shaka kuna chance unakopata ndo na nafasi kama hii Ben anapokuwa yuko nje, labda Aishi yuko nje, ndo wakati wa kuonyesha sasa, ili wewe uweze pale kuaminiwa, manake hata wanakorejea watu waanze kukufikiria sasa kwamba wewe ndo mlisi wa watu.
Tunachowashauri ni kwamba lazima wazitumie nafasi, wazitumie nafasi hizi za hizi ambazo wachezaji ambao wanapata majeraha wao ili waweze kuonekana zaidi. Lakini sasa ni namna gani ambavyo hawa magolikipa wanajitune, si ndio, kuzitumia hizi nafasi, kwa sababu hata sisi kupata nafasi sawa, tulitumia nafasi kupata nafasi, tulitumia nafasi. Mimi nakumbuka enzi hizo Mbwana Makata anaumwa, mimi nilichukua nafasi kipindi hicho tuko Stars. Kwa hiyo ndio chances za kipa mkubwa kabisa.
Kipa mkubwa kabisa Mbwana Makata.
Kwa hiyo mimi nawashauri watumie nafasi hizo wanapopata chance kama.
Faza Amani Simba, njoo bwana, njoo bwana. Njoo bwana Faza. Vipi Faza?
Nitajibu nini hapa?
Vipi mtaalamu?
Safi hali vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida bwana.
Heshima yako kwanza.
Ah, salama kabisa.
Bwana kitambo sana nimefurahi sana kukuona.
Na nashukuru bwana.
Bwana ukiachana kwanza hapa pass kutoa kwanza, mimi umenikumbusha mbali sana. Niko Ball Boys Jamhuri bwana, pale ulikuwa ukipigwa mpira umshatangulia labda Simba unakuta kuna mmoja hiyo ulienda chooni, si tumbo lilikufanyaje? Ilikuwaje?
Ah, hamna, ni technique tu ya mpira tunajua tena. Kwa sababu unaona hamna, yani na ndo technique ya mpira nakwambia yani.
Tumbo lilikuwa nauma kweli, umeenda ndo dakika 15 watu wanakusubiria. Ndio.
No.
Tuzungumzie kwanza timu yenu ya magolikipa hapa. Tumeona kwanza bwana, wewe ulikuwa unacheza pale bwana na namba 8 na namba 10 amini. Kumbe bado bwana mpira upo.
Ah, hamna, wala huwezi kuacha kabisa kwa sababu tunacheza kama hivi veterani tunacheza. Umeona? Na kama hivi timu ya makipa kipindi cha mapumziko kama hivi watu wanacheza. Kama hivyo tuna safari ya kwenda Kahama. Au ndio kawaida.
Okay.
Eh.
Ndio.
Ndio.
Amani bwana, katika enzi zako Amani Simba jina kubwa, anacheza Simba, lakini kulikuwa na magolikipa wengine. Ulikuwa mnaweza vipi compete? Kwa sababu sasa hivi unaweza ukakuta labda ni magolikipa kadhaa ambao ndio wana majina, kwa maana labda utaona Aishi labda kipa labda wa Mtibwa, lakini tofauti na kipindi chenu mlikuwa mnaweza mkawa wewe, wakina Juma, wakina nani.
Yaani unaweza kusema umeona sasa kipindi changu mimi huyu hivyo kina Dennis au kina Juma, sisi ndio tunaanza kuishaishia ndo nao ndo wanakuja. Umeona hata wote waliokuwa sasa hivi kipindi sisi tunacheza wao ndo sasa hivi ndo wanachukua ndo nafasi zao wanacheza. Sababu unaweza kucheza mpira kwa nafasi yetu sisi kwa wanacheza wewe mpaka una miaka 50 wewe unacheza tu haiwezekani. Una viungo vinakuja vinakataa. Kwa hiyo na wacheza vijana kama hao sasa hivi ndio wao wanapiki.
Bwana, mimi nataka uniambie golikipa gani watatu ambao wewe wanakufurahisha kabisa wa sasa hivi?
Kwa sasa hivi
Kwa nini? Katika ligi kuu tu soka Tanzania bara, kwa namna ambavyo umetazama kwenye misimu hii miwili mitatu wa Tanzania tu, na tutakuja na nje,
Kwa wote sisi alikuwa huyo Beno, Aishi huyo hapo. Umeona? Alafu na mwingine banani. Watu wengine majina yao yameshapotea.
Wanakufurahisha sana.
Wanajitahidi yani. Bado hawajafika, lakini wanatakiwa wajitahidi wafike walipofika sisi tulipoachia.
Yaani kwa level ambazo wamefanya labda wakina Manula, wakina Beno, lakini bado hawajafika kwenye zile level.
Bado wanatakiwa wafike. Kwa sababu bado umri wao unawaruhusu kufanya hivyo vitu. Umeona? Bado vijana wana uwezo wote na kufanya hivyo vitu.
Ndio.
Tena zaidi ya miaka hata 10 mbele. Kwa sababu kipa unajua anacheza muda mrefu kuliko mchezaji wa ndani. Ndio hivyo.
Tumzungumzie Djigui Diarra, golikipa wa Young Africans, moja kati ya magolikipa ambaye watu wengi wanaamini amekuja kubadilisha taswira au wanaamini tangu ligi hii ianzishwe, mashabiki wa Young Africans hajawahi kutokea kipa kama Djigui Diarra. Kwanza ni kweli hajawahi kutokea, lakini pia tuzungumzie mchango wake katika ligi kuu ya Tanzania.
Yaani ukisema hajawahi kutokea wanakosea. Walikuwa na kipa ambaye ni Mshindi Mgana yule. Nahisi
Obeko.
alikuwa huyu sema kwa kipindi ambacho yule yeye kaondoka hapa katikati walipita kwenye kipindi kigumu sana ndani ya miaka 4 au 5 nahisi. Wameteseka na hicho kitu. Umeona? Kwa hiyo walivyompata huyu, yani kama muokozi wao timu yao. Na kweli anajitahidi kutokana na timu yao ilivyo na mfumo yule mfumo anaocheza ambaye kipa anaweza, unajua kipa sasa hivi hawezi kusimama pale. Umeona mpira ukiwa kule kipa lazima usogee hapa. Anakuwa kama mtu wa mwisho.
Sasa hivi timu nyingi zinacheza hazina mtu wa, yani beki wa mwisho, yani center half peke yake hamna. Kwa hiyo ni yule kwa kipindi hichi lazima awe vile. Na ndio maana umeona wao yani muokozi wao kweli kwa kweli. Anacheza vizuri.
Ndio.
Tusiseme vibaya, anacheza vizuri.
Ndio. Bwana, mimi nataka nikutajie jina la mtu, niambie kama unamfahamu au haumfahamu, afu ili nikuambie sasa story ambayo nataka nikwambie. Kuna mtu mmoja anaitwa Solar Power. Unamfahamu?
Hapana.
Solar Power mfahamu?
Hapana.
Kutoka Morogoro stand.
Labda jina lingine.
Lakini hujawahi kuwa na rafiki yako kutoka Msamvu stand ambaye
Wengi sababu si Morogoro nimekaa miaka mingi.
Basi kuna mtu mmoja bwana anaitwa Solar Power, inasemekana bwana alikuita kwenye ndondo siku hiyo bwana Amani si ni nini finali, ukauza mechi. Katika kuuza mechi bwana, mpira umemalizika, akakunyanyua miguu akavua viatu.
Hayo maneno kaongea yeye. Mwambie ana uthibitisho. Haba kama ana uthibitisho huo sawa atakuwa vizuri zaidi. Ila kama anaongea kuongea yeye, sema tu kwa sababu nchi yetu yenyewe iko hivyo. Amejisikia kuongea, huwezi kumzuia, mwache aongee.
Lakini hujawahi kuvuliwa viatu.
Sijawahi na sijawahi utajaje kutokea kwangu. Yaani mpira wa ndondo mimi nikavulia viatu kisa nini?
Watu wanasema bwana wauni washakuchangia hela zao stendi nzima.
Kwanza Morogoro mimi sijaona hamna mtu hata mmoja Morogoro anaweza kufanya hicho kitu kwangu mimi. Hakuna, haijawahi kutokea. Huyo kaongea kujifurahisha watu labda. Mwanzo ananijua vizuri. Ndio maana ukinitajia hilo jina mimi unajua simjui.
Umjue na au kitambo sana.
Labda labda muulize ananijua vizuri au anajua mimi timu nilizocheza. Mimi nimecheza Morogoro timu ambazo zote ngumu yeye anazijua. Mimi nimecheza United ya Moto, nimecheza Polisi Morogoro, nimecheza Mtibwa, yeye anajua.
Kweli.
Au kakaniona anavyoniona uwanjani vile basi.
Ndio.
Sinaga ndio rafiki na huyo mtu. Ndio maana nimeshangaa aliponitajia jina.
Ndio. Sasa kaka Amani, mimi nataka nifahamu, miongoni mwa magolikipa wengi bora watu wanaamini wewe pia upo, lakini wanasema kitu ambacho Amani bwana kilikuwa kinawezekana kilimpoteza
Mimi akajanipoteza, mimi nimeacha mpira kutokana na umri. Mimi na miaka 48 sasa hivi.
Miaka 40.
48 sana nacheza mpira natafuta nini? Mimi nimeacha mpira kutokana na umri. Sijaacha mpira bado mdogo. Nimeacha umri wangu mkubwa. Kutokana na mazoezi ninayofanya ndio maana naona hivi kama nikwambia na miaka 30 mtu anakubali.
Kweli.
Lakini na miaka 48. Mimi mtoto wangu wa kwanza yuko nani chuo mwaka wa pili.
Chuo mwaka wa pili.
Sasa tunaambia mpaka leo unacheza mpira au akina nani wangeonekana. Sasa utacheza mpaka unacheza mkongojo nini? Cheza mpira kufika umri wako.
Juma watu walikuwa wanampigia kelele, oh Juma mkubwa, Juma mkubwa, wakati Juma wewe unaacha ndo.
Juma, ngoja nikwambie, watu wanashindwa kuelewa. Sisi Tanzania hatuangalii umri. Sisi tunaangalia kacheza mpira muda mrefu. Juma sio mgumu. Sasa mimi namaliza shule hapa Makongo, Juma ndo anaingia. 94 sijui 97 ndo anakuja hao.
Kongo.
Wewe huwezi kuniambia eti Juma mkubwa yaani.
Sasa watu wakipiga stori hizo tangu za Makongo 97 wajue Juma mkubwa.
Sasa wao. So hivi ngoja nikuulize swali, ukisema eti Juma mkubwa, yaani sisi tunaangalia huyu kacheza mpira muda mrefu. Hata hao unaona watoto hao wote huko ndani. Hamna tufikisha miaka 40 na hapo. Lakini hao baadaye wanakuambia wazee. Hivi leo wewe niulize wewe, yule aishi mzee?
Hapana.
Sasa kwa nini unakuambia mzee?
Kutokana labda wamemuona muda mrefu.
Hicho sasa ndo hatuangalie umri, sisi tunaangalia huyu kacheza muda mrefu.
Ndio.
Sawa? Na ndio hicho. Lakini kama ingekuwa hivyo mchezo wenzetu kwa wote wangekuwa sisi wote bado tungekuwa tunacheza.
Ndio.
Lakini sisi kwetu hapo mimi kama mimi umri sasa hivi miaka 48 nafahamu natafuta nini pale mimi. Umeona?
Mtazamaji, tupo na Amani Simba, golikipa wa zamani wa timu ya Simba, Mtibwa Sugar na Moro United. Tumalize na hili bwana, nataka unijibie hili swali, maanake kumekuwa na utata kwa maana katika tuzo ya golikipa bora, kwa maana katika ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu tunaona makipa wawili ambao wameweza kufanya katika kiwango cha hali ya juu, kwa maana Ley Matampi kutoka Coast akiwa na clean sheet kama 14 hivi, lakini pia tunamuona Djigui Diarra akiwa na clean sheet 13. Wapo wanaoamini bwana kwa sababu 13 ana ngapi?
Jana ana 13 bwana. Ana 13. Yaani wale kuna kipindi kuna mwanzo walikuwa zinafanana. Unajua sasa hivi yule hapa Diarra jua kacheza mechi karibu mbili.
16 kwa 15.
Ana 15 ndio nishangae.
16 kwa 15. Maana yake kamzidi moja, lakini watu wanasema Diarra kwa maana kaifanikisha timu yake kuchukua ubingwa, lakini wao wengine wanasema huyu kafanya save nyingi sana akiwa na timu na Coast.
Sasa kwa nini waandike sehemu chache kama ikafanya nyingi? Kilichoandikwa maana ndio alichokifanya. Yaani kiuhalisia ni yaani sio hata kama haujui kusoma hata kuandika.
Kwa hiyo wewe nani unadhani anaweza,
Diarra ni lazima achukue kwa vyovyote. Kwa sababu timu yake kwanza ni mabingwa. Kigezo ambacho ni kikubwa anatumia. Huwezi kumpa yule ambaye timu yake iko nafasi ya 4. Kitu ambacho hakipo.
lakini kwa maana individual yeye mwenyewe si amejitahidi.
Kwa kujitahidi amejitahidi. Amejitahidi kwa kile kufika sababu wote ni wageni. Yaani sasa kitu ambacho mimi sikitaki. Hao wawili waliokuwa hapo juu. Kwa nini hao wanashindwa kwenda wakawa hapo juu?
Yaani kati ya sisi wa Tanzania mmoja wetu au watatu, mmoja wa kwanza, pili na watatu wakawa kwetu. Kwa nini wao wageni? Hicho ndio mimi kinachoniuma. Sisi bado hizo watoto wetu bwana, sijui sijaelewa ni nini kinachofanyisha watu hivyo.
Inakuumiza sana.
Sababu haiwezekani ukaniambia eti leo Diarra huu mwaka wa pili, sio wa pili au wa tatu nasikia anachukua yeye. Leo sasa ikaja katokea matatu.
Na wa pili maanake na huo kama atafanikiwa maanake watatu.
Haya leo huyu amekuja leo matatu mwaka mmoja naye anachukua ya pili. Kwa nini? Iweje hao wao nani? Hiyo ndio kinachoniumia mimi kwa vijana.
Wanakwama wapi sasa vijana?
Ndio hicho kijana wangu mimi bado nashinda kuelewa. Kila siku nagombana nao nawaambia haiwezekani. Lazima tu na roho ya nini ya uwivu fulani. Kwa nini huyu mwaka wa pili wa tatu anachukua yeye? Sisi tuko kwa sisi hatucheze. Au timu zetu hatucheze. Unaweza kukaa timu mbaya lakini wewe ukaonekana wewe kwa nini ile kosi ni nzuri? Lakini si yule kachukua ngapi karibu 15. Sasa kwa nini wewe usichukue? Umeelewa? Sisi hatupigi hatukae kwenye level yetu ile pale performance yetu kukaa pale pale ilipokuwa. Yaani leo uko hapa, kesho uko hapa, kesho kutwa uko hapa, kesho kutwa uko juu, yaani hivyo. Hatukai kwenye timu moja. Hiyo ndio tuko
Kwa hiyo wanabadilika badilika, huyo anakuwa kesho juu, kesho anashuka.
Hicho ndio kinachotukosea sisi.
Sasa hivi kwa maana Tanzania 1 na Tanzania 2, maana yake Aishi Manula na Beno Kakolanya wamekosekana kwa sababu mbalimbali, wako nje na kwa muda mrefu, kwa sababu Beno alikuwa na matatizo na Singida, lakini Aishi tunaona kutokana na majeraha amemweka nje. Lakini hatuoni sasa hivi kama nani unaweza kumtaja kama Tanzania 1 wakikosekana wale.
Ndio hapo sasa ndio maana nimekwambia ndio hicho nilichokuwa nakizungumza hapo. Sisi hatuko kwenye consistency ambayo iko sahihi.
Unawashauri nini sasa vijana?
Yaani kujitathmini, unajua ndio ndio kujitathmini. Yaani